Tumetoka katika maisha ya kimasikini ya kupambana, huku mama, huku wadogo zako, huku kaka zako, huku na wewe ndo mpambanaji. Inapofika muda unasahau hata majukumu ya afya, unaipambania familia. Kwa hiyo lazima Watanzania watupokee. Yule Zimwi, juzi mimi nikapata bahati ya kwenda pale Ikulu, Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wakaniona, bwana Zawadi, Zawadi, na nikapiga na picha na wenye kununa wakanuna, basi maisha yakawa. Lakini nakati nafanya yale na akili yangu iko kwa Zimwi, na sio Zimwi peke yake. Kuna wanamuziki wa dansi huko hali yao ngumu. Nimeambiwa alikuwa Sikinde? No, Adolf Mbinga naye yuko hoi. Nimeambiwa na huyu wa Sikinde nani? Bichuka naye yuko hoi. Na tukasikia wasanii wenzetu wakisema Zimwi anahitaji kusaidiwa. Ni kuahidi tu mama, kama tupo na kama Mungu amependa Zimwi asimame na arudi kwenye kazi yake, huku tukitanguliza maombi na huku tukitanguliza utu, basi Zimwi atasimama. Na tunajua changamoto unazopitia, na kesho kutwa Mungu akijalia, mashehe hapa wananiambia kesho kutwa Mungu akijalia inaweza ikawa Idi. Hatutaki ule Idi kwa unyonge, kwa kuwa mtoto wako alikuwa analeta riziki nyumbani kapumzika. Kula Idi kwa furaha ukiamini Samia yupo. Na Samia ni mmoja kati ya familia yako. Mzigo huu hapa kaniagiza. Unyoshe bwana mzigo wasikukabe. Lakini hatukuishia hapo. Tutaangalia hapo kuna mchele, kuna sukari, kuna na wewe ni mmoja wa muhitaji ukapeleke nyumbani kwa Zimwi na nyumbani kwako.